Keji bora toka Mkulima Smart. Keji hizi zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Ni keji ambazo unaweza ukafuga kuku chotara, ukafuga kuku wa nyama broilers, na ukafuga kuku wa mayai layers.
Si unaona walivyozoea sasa hivi, hata wataonekana wengi.
Na ni keji zinazotumia eneo dogo, lakini unafuga kuku wengi. Na uzuri wa keji hizi ni kuwa unatumia material rahisi ya chuma inayopatikana katika maduka yote hapa Tanzania, lakini vile vile ni keji za gharama nafuu, na unafuga kuanzia kifaranga cha siku moja mpaka anakuwa kuku mkubwa. Kama ni kuku wa mayai ni kuanzia kifaranga cha siku moja mpaka kuku anaanza kutaga. Kwa hiyo ni tofauti na zile keji za mchina ambazo unatakiwa uwe na keji ya vifaranga. Baada ya mwezi mmoja kuku washushe chini ili wapate magonjwa na wapate changamoto za hapa na pale, alafu akishafikisha miezi minne basi upandishe tena kwenye keji za kuku wakubwa. Sasa hizi za kwetu ni tofauti kabisa na keji za mchina, kwa sababu zetu unafuga kuanzia kifaranga cha siku moja mpaka anakuwa kuku mkubwa. Kama ni kuku chotara basi ataanzia hapo siku moja mpaka wanaanza kutaga au mpaka utakapoanza kuuza kama kuku wa nyama. Kama ni kuku wa mayai utafuga kuanzia kifaranga cha siku moja mpaka anakuwa kuku mkubwa, anaanza kutaga, maisha yao yote yanakuwa hapo hapo. Na ndio maana tunasema keji za Mkulima Smart, eneo dogo unafuga kuku wengi.
Mtazamaji wetu wa Mkulima Smart TV, kuna kitu nataka niwaambie, hii ni siri. Hizi keji zetu za Mkulima Smart ni bora kuliko keji za Mchina. Kwanza Watanzania tupende vya kwetu ndio tupende vya watu wengine. Hii keji kama unavyokiona hiki kisehemu hiki ni sehemu ya kubeba kuku 30 wakiwa wakubwa. Kuku anaweza kutembea, kuku anaweza kufanya movement. Hayo tunasema ni mazoezi madogo madogo. Lakini keji ya Mchina kuku anapokaa tu ni hapo hapo. Kwa kuku atakuwa na stress, pia atapunguza utagaji wa mayai. Ndugu mtazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart, karibu Mkulima Smart tukuhudumie, hautojutia kwa kutoa pesa yako.
Kwa kweli tunawashukuru mafundi, wametengenezea kenchi nzuri. Sasa hivi tunawalisha kuku kwa namna nyingine nzuri kabisa. Kwa mfano hapa chakula tunawapa kwa hivi. Mwanzoni tulikuwa tunahangaika tunawawekea kwa hivi, lakini sasa hivi chakula tunaweka hapa, mayai yanateremka hapa, maji yanakuwa kule. Kwa kweli ni huduma nzuri ya kuwahudumia kuku, wamekaa kwa mstari, hawajabanana. Kwa hiyo nawashauri hata watu wengine ambao wanahitaji
Siku ile alibaki nanilii chini, kwa hiyo alipinda.
watumie muundo huu, ni vizuri sana, hausumbui sana.
Nasema siku ile ilipinda hiyo.
Baada ya kuja hii teknolojia ya Mkulima TV, Mkulima Smart, kiukweli sasa hivi nina uwaza na nina uwezo wa kuweka kuku zaidi ya 1400 katika hii sehemu ndogo. Kwa maana ukiangalia kwa keji hii tu ni kuku zaidi ya 500. Sasa ukijumlisha zote hizi zilizomo ndani, kiukweli ni kuku wengi sana na ni kuku zaidi ya 1500, na ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri sana kwa kweli.
Ukihitaji keji bora na za kisasa kwa kuanzia kuku 50 na kuendelea, ukifika Mkulima Smart utapata huduma nzuri, utapata keji nzuri na tutakuhudumia vizuri.
Si unaona walivyozoea sasa hivi.
Asanteni sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.